Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu sana kwenye YouTube na asante kwa kusubscribe. Nashukuru sana kwa wote ambao umeendelea kupita hapa. Baada ya kuitumikia klabu ya Baroka FC kutoka Afrika ya Kusini kwa misimu miwili, nyota zamani wa wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba Abdi Banda tayari ameconfirm kuwa anahitaji kwenda katika makazi mapya mara baada ya taarifa rasmi kuweza kuitoa kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram katika siku ya leo, ambapo Abdi Banda kupitia kwenye official Instagram ambayo anatumia as official Abdi Banda 24 amebandika picha kwenye Instagram account yake ambayo inamuonyesha kama akiwa anafunga kiatu chake kampuni ya Umbro na kuandika maneno yafuatayo: "I would like to thank the players, staff and most important fans for Baroka FC who have supported me throughout ups and down, had a great 2 years with them. When times I will come, I will announce my next stop. I wish the club all the best for the future." Akatarget Wesel 18 Chipi Zeze 01 Chawapiwa 07 kwenye Instagram account yake yeye kama official Abdi Banda katika siku ya leo kupitia kwenye mtandao huo wa Instagram. Abdi Banda ambaye alishawahi kupita kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba kutoka jiji Sukari la Dar es Salaam. Tayari taarifa za awali zilikuwa zinazungumza alikuwa amekwisha kumaliza mazungumzo ya mwisho kabisa na klabu ya Highlands Park ya pale nchini Afrika Kusini ambayo ilimaliza msimu wa PSL kwa maana ligi kuu soka nchini Afrika Kusini 2018-19 katika nafasi ya 7 wakiwa na alama 41. Vyanzo mbalimbali kutoka vijiwe tofauti vya Afrika ya Kusini inaeleza kuwa tayari Highlands Park FC imewapiku Bidvest Wits katika harakati za kumfukuzia beki huyo kisiki wa klabu ya Baroka FC hapo zamani, na sasa hivi ameshatangaza tayari kuondoka rasmi kwenye kikosi hicho. Tetesi ambazo of course nimezidi kuwa huko kutoka nchini Afrika ya Kusini zinaeleza kuwa Highlands Park wameshatoa ofa ya rand milioni 4 sawa na shilingi milioni 800 za Kitanzania, na tayari wamefanikiwa kumpata Abdi Banda kutoka kwenye klabu ya Baroka FC kutoka pale nchini Afrika ya Kusini. Na fununu za wana vijiwe zaidi kutoka pale nchini Afrika ya Kusini zinasema kuwa Highlands Park pia wapo tayari kutoa mshahara wa rand 180,000 sawa na shilingi milioni 28 kwa mwezi kwenda kwa Abdi Banda, mchezaji huyu wa Kitanzania ambaye anatumika pia kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, licha ya Emmanuel Amunike kumwacha na kumkata kwenye hatua za mwisho mwisho kwenye michuano ya AFCON 2019 ambayo ilifanyika pale katika nchi ya Misri. By then, hii ni taarifa nzuri zaidi na dili kubwa hili ambalo amelipata Abdi Banda kutoka kwenye klabu ya Baroka FC kwenda kwenye klabu ya Highlands Park ya Afrika ya Kusini, licha ya kuwa Bidvest Wits pia nao walikuwa wanatajwa kwa ukaribu zaidi kuweza kuhitaji huduma ya Abdi Banda. Currently, kwa wewe mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel. So Abdi Banda anaingia kwenye chain ya kuchukua mpunga mrefu zaidi katika wachezaji ambao pengine wanacheza katika klabu ya Highlands Park, kwa sababu dau la randi 180,000 ambao ni sawa kama na milioni 28 za Kitanzania sio mzigo mdogo huo mzee, ni fedha nyingi sana kutoka Tanzania, na anasajiliwa kwa shilingi milioni 800 za Kitanzania sawa na rand milioni 4 kutoka pale katika nchi ya Afrika ya Kusini. Sema nimeipenda hii situation kwa mchezaji Abdi Banda, the way namna ambavyo ameweza kutumia nafasi yake kuweza kuaga kutoka kwenye klabu ya Baroka FC na kuweza kutangaza next stop, kwa maana ya sehemu ambako anaelekea. And apparently ni taarifa nzuri sana kwa sababu wanasema sasa hivi bana, moja kati ya matukio mazuri ambayo mchezaji unapaswa kuyafanya ni kuaga vizuri kutoka kwa waajiri wako ambao uko nao na kule ambako unaenda wakupokee vizuri, hata kama likitokea la kutokea, basi unakuwa na nafasi nzuri zaidi ya wewe kuweza kurejea katika klabu yako ya zamani, kwa sababu unakuwa umeondoka katika msingi wa amani na utulivu wa kipekee zaidi. Unakumbuka situation ya Abdi Banda ambayo aliondoka nao ndani ya klabu ya Simba, ilifikia hadi hatua ya afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara kumpiga maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na situation ambayo ilimfanya yeye kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kwa kuweza kuwapiga maneno ya hapa na pale, lakini sasa hivi tumeona ametumia staili nzuri ya kuweza kutoa appreciation nzuri ya kuwepo ndani ya klabu ya Baroka FC kwa muda wa miaka miwili, na sasa hivi anaelekea kwenye klabu ya Highlands Park FC ya pale nchini Afrika Kusini ambayo ilimaliza katika nafasi ya 7 Kwenye msimu wa PSL 2019 2018. Sema chochote kuhusiana na hii deal, unafikiri kwa kiwango gani Abdi Banda anakwenda kutengeneza historia yake yeye ya kuendelea kufanikiwa zaidi kwenye ligi kuu soka pale nchini Afrika Kusini? Na je, unafikiri ni muda sahihi pia yeye kuweza kutengeneza fursa ya kuendelea kupambana zaidi kwa ajili ya kutengeneza kesho yake nzuri? Niachie maoni yako hapo chini kwenye comment section.